Hapa sasa kulikuwa na option mbili hapa. Kulikuwa na option mbili. Sasa option ya kwanza ilikuwa ni hii hapa, kwamba either huyu jamaa atoke wapi?
Eh.
Atoke hapa kuja hapa, si ndivyo?
Mm.
Alafu option ya pili atoke hapa hapa, atoke hapa hapa hapa, kufuatana na alichokitengeneza, kwa sababu hii ni flag na trend yake tuliona kwamba alikuwa anatoka hapa kuja wapi, alikuwa na obey hii trend, si ndivyo?
Yeah.
Alivyokuwa anashuka. Sasa trend nyingine alikuwa ana obey hiki kitu, si ndivyo?
Ndio.
Wakati anashuka, maana hii ilikuwa ni support hii, alafu hii hapa ilikuwa ni resistance, si ndivyo?
Ujue ndio sawa.
Sasa alipovunja hapa alikuja akalitest pap pap, si ndivyo?
Eh. Mm. Mm.
Maana akawa amesha retest zone aliyoitokea. Tunasema market in zone to zone, si ndivyo?
Ndio.
Na zone yoyote ikishafika lazima iwe retested kama imevunjwa.
Sawa sawa.
Sasa kama imevunjwa inakuwa retested. Sasa hapa maana alipotoka hapa sasa ndo anakuja kuproceed na kile ambacho alikuwa anakitengeneza kwenye ile zone aliyoiretest, si ndivyo?
Hapo. Okay.
Haya, hapa amekuja kutengeneza flag hii hapa ambayo ni hii.
Mm. Hapa ana retest.
Analitest hii nani. Sasa alipotoka hapa ilitegemea atengeneze kitu gani hapa? Either ambacho kinatuonyesha kwamba anakuja tena kwenye resistance, si ndivyo?
Yeah.
Au anachokuja kwenye nini?
Mm.
Akija kwenye
Arudi.
resistance ile aliyoivunja awali. Aliyoivunja awali. Either atoke hapa kuja hapa au kuja hapa hapa kuja kwenda wapi hapa.
Mm.
Sasa inategemea katupatia nini hapa. Sasa kwa alichokipatia atupatia hapa, manake huyu jamaa anatoka hapo na kuja hapa moja kwa moja bila kuja kufanya nini? Bila kuja kulitest hiyo zone. Manake hapo alikuwa na option mbili. Umeona hicho kitu eh?
Sawa sawa.
Manake anakuja kufanya hicho kitu. Na tunaona kwa nini aligeukia hapa. Unaona kwa nini hii zone ilitengenezeka hapa.
Mm.
Hii. Manake aliobey hii zone ambayo ilikuwa inatoka huko. Wakati anapanda, manake hii ilikuwa ni support yake.
Okay. Mm.
Kwa hiyo support alishindwa tena kuivunja kuja huku chini.
Ndio.
Ndio maana aligeukia hapa kwenda wapi?
Juu.
Kwenda juu. Umeona? Ndio kitu kama hicho hapo.
Okay.
Kwa hapo